Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ndugu Islamu, anasema mtume wetu alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamtakia khairi, Mwenyezi Mungu anamfahamisha dini. Ipo haja tukimwabudu Mwenyezi Mungu tumwabudu kwa elimu na kwa maarifa, ni ishara ya kuwa Mwenyezi Mungu anamtakia mja wake kheri. Na baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ametuwekea sheria ya kutoa zakatul fitri. Baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ametuwekea sheria ya kutoa zakatul fitri, na yule ambaye kwamba anawajibika kutoa zakatul fitri ni kila Muislamu mwenye uwezo. Tukisema mwenye uwezo, hatukusudii matajiri, tunakusudia yule ambaye kwamba ana chakula kinachomtosheleza usiku wa Idi na mchana wake, basi kile kitakachozidi yeye ni katika watu ambao kwamba wanastahiki kutoa zakatul fitri. Awe na uwezo na atajitolea yeye mwenyewe kama baba ndani ya nyumba, atamtolea kila aloko chini yake, mke wake, watoto wake. Naam, baba ndiye atakuwa masul. Na kwa nini tukaletewa zakatul fitri? Kwa sababu inatusafishia makosa yetu, inatusafishia mapungufu ambayo kwamba tuliwahi kuyafanya tukiwa katika ibada ya saum, na vile vile inakuwa ni chakula kwa wasiojiweza, inakuwa ni chakula siku ya Idi kwa wale ambao kwamba ni mafukara ama ni masakini. Dalili ya zakatul fitri, ndugu Islam, Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Katika hii aya qad aflaha man tazakka, wema waliotangulia kama vile Said ibn al-Musayyib na Umar ibn Abdul Aziz walitafsiri qad aflaha man tazakka, amefaulu yule ambaye kwamba amejitakasa kwa kutoa zakatul fitri. Wema waliotangulia baadhi yao walifasiri hiyo aya kuwa inazungumzia zakatul fitri. Wa dhakara isma rabbihi, na akamtaja Allah wakati anaelekea katika msalla, kisha fasalla, akawa ni mwenye kuswali salati al-Eid. Na imekuja katika sunna hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam faradha zakat alfitri. Anasema Ibn Umar kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alifaradhisha zakatul fitri, na hii ndio hukumu ya zakatul fitri. Masahaba wakifahamu kuwa ni faradhi kwa kauli ya Ibn Umar, Mtume alifaradhisha zakatul fitri, sa'an min tamrin au sa'an min shairi, pishi la tende ama pishi la shairi, ala kulli hurrin au abdin au dhakarin au untha min almuslimin. Inafaa awe ni mwenye kutoa hiyo zakatul fitri kila ambaye kwamba yuko huru na kila ambaye kwamba ni mtumwa kwa wanaume na wanawake kwa Waislamu. Masharti ya zakatul fitri, mashartu ya zakatul fitri ni ya kwanza, awe ni Muislamu. Hiyo ni sharti ya kwanza. Mtoaji zakatul fitri lazima awe ni Muislamu, na yule unayemtolea lazima awe ni Muislamu. Sharti ya pili, dukhul alwaqti alwujub, lazima ifike wakati wa wajibu. Kuna wakati ambao kwamba inajuzu kutoa, lakini kuna wakati ambao kwamba ni wajibu kisheria. Wakati wa wajibu kisheria huwa ghurubu shamsi min lailatul fitri, siku ya mwisho ya Ramadhani, jua likizama, kesho ni Idi, mwezi umeonekana ama tumekamilisha 30, magharibi ikiingia, basi yule aliyopata magharibi ni katika watu ambao kwamba wanawajibika kutoa zakatul fitri. Na ikiwa mtu labda ameaga dunia Ramadhani ya mwisho, bado dakika 10 jua lizame, akaaga dunia, huyu hajawa katika watu wa wajibu wa kutolewa zakatul fitri kwa sababu hakuipata siku nje ya Ramadhani. Tumefahamikiana? Naam. Na katika Jambo lingine katika hili la kuzungumzia, tumetaja masharti awe ni Muislamu. Ya pili, wakati wa wajib, tumefahamikiana eh? Wakati wa wajib. Lini ilifaradhishwa zakatul fitri? Ilifaradhishwa zakatul fitri mwaka wa pili Mtume alipogura kutoka Maka kwenda Madina, akaishi mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili zakatul fitri ilifaradhishwa na mwezi wa Ramadhani. Hikma ya kufaradhishwa zakatul fitri ni mbili, hakuna zaidi. Ya kwanza tuhratan lisaim, na ya pili wa tu'matan lilmasakin, ni sababu ya kufutiwa baadhi ya makosa ambayo kwamba mwanadamu hawezi salimika nayo, na ni chakula cha kuwasaidia wasiojiweza siku ya Idi. Hikma ya zakatul fitri ni mbili. Na wakati wa kutoa zakatul fitri kuna wakati aina mbili, kuna waktu jawaz na waktu fadila. Kuna waktu jawaz na waktu fadila, wakati ambao kwamba inajuzu kutoa na kuna wakati ambao kwamba ni bora kutoa. Wakati wa bora kutoa ni ambao kwamba tumetaja jua lishazama, tumeingia katika usiku wa kuamkia Idi na asubuhi kabla hujaswali salatul Eid, huo ndo wakati bora wa kutoa zakatul fitri, kwa sababu malengo yatampata yule ambaye kwamba hajiwezi, maskini au ni mwenye kupata kile chakula. Ama wakati ambao kwamba unajuzu kutoa zakatul fitri ni kabla ya Idi kwa siku moja au siku mbili, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar, kanu yuktuna qabla alfitri biyawm au yawmain, walikuwa wakitoa zakatul fitri kabla ya Idi kwa siku moja ama siku mbili. Hii inajuzu, lakini wakati bora ni baada ya kuwa jua lishazama usiku wa Idi mpaka kabla ya kuswaliwa swala ya Idi. Ama kuhusu watu ambao kwamba wanafaa kutoa, tumetaja ni baba ndani ya nyumba, mwanzo awe ni mwenye kujitolea pishi, tutataja kiwango cha pishi, na amtolee mke wake, na kwa mfano ana watoto tano ndani ya nyumba, awatolee na wale watoto wake. Labda chakula chenye anacho akishatoa cha usiku wa Idi na mchana wake, anaweza jitolea yeye na mke wake na mtoto mmoja, watoto wengine wanne hakitoshi, si makosa, atoe kwa kadri ya uwezo wake. Wattaqullaha mastata'tum, na mcheni Allah kwa kadri ya uwezo wenu. Ama nikishatoa chakula changu cha Idi na usiku wake, kitakachobakia ni mimi peke yangu naweza jitolea, basi awe ni mwenye kujitolea. La yukallifu llahu nafsan, Mwenyezi Mungu hakalifishi nafsi yoyote, na awatolee wote ambao kwamba wako chini yake, wadogo kwa wakubwa. Mfanyikazi ambaye kwamba anafanya kazi nyumbani kwako, huyu si katika watu wa wajibu wewe kuwatolea, kwa sababu kwako anafanya kazi, unamlipa mshahara. Usawa ni yeye awe ni mwenye kujitolea zakatul fitri. Ima atakwambia nitolee zakatul fitri kwa mshahara wangu, naam, utamtolea. Ama ukitaka kumtolea wewe kama bosi wake, basi muombe ruhusa, kwa sababu ni ibada inataka nia, na nia wewe hauna nia ya kumtolea yeye, yeye ndo anayo nia. Kwa hivyo ipo haja lazima umweleze kuwa naomba nikutolee nini zakatul fitri, ili awe ni mwenye kujikurubisha kwa Allah na nia yake mwenyewe kama mhusika mkuu wa ibada kama hiyo. Jambo lingine, yeyote ambaye kwamba ataoa mathalan jioni ya mwisho ya Ramadhani, nusu saa jua litazama, kesho ni Idi. Wewe bwana harusi, ule mke uliomuoa unafaa kumtolea zakatul fitri, kwa sababu amekuja chini ya milki yako, amekuja chini ya milki yako. Tumefahamikiana? Naam. Ama mke wako yuko kwa eda, umempa talaka ima moja ama mbili, si tatu. Talaka tatu hufai kumtolea, lakini talaka ambayo kwamba mnaweza rejeleana, talaka moja ama talaka mbili, unafaa kumtolea zakatul fitr hata kama yuko katika eda. Tumefahamikiana? Naam. Ama mliwachana na mke wako, mtalaka wako yuko na watoto miaka 5, yuko na watoto, wewe unafaa kuwatolea wale watoto zakatul fitri hata kama mmewachana. Tumefahamikiana? Ama mtu akasilimu Baada ya dakika 20 jua lizame, kesho Idi, ameipata sehemu ya Ramadhani, Ramadhani kamalizika, huyu alosilimu pia anafaa atoe nini? Zakatul fitri, kwa sababu amepata sehemu ya nini? Ya Ramadhani. Mtu alikuwa katika Ramadhani, baada ya jua kuzama, kabla ya isha akaaga dunia, huyu anafaa atolewe zakatul fitri kwa mali yake ya urathi, itolewe fungu, atolewe nini? Zakatul fitri, kwa sababu alikuwa Ramadhani na akapata wakati ambao kwamba ni wajibu kutolewa nini? Zakatul fitri. Au ni katika watu ambao kwamba wanawajibika kutolewa zakatul fitri. Ama mtoto aliyoko tumboni, je, mzazi akiwa na mtoto tumboni, mama anafaa kumtolea zakatul fitri? La, si katika wajibu kumtolea, lakini wema waliotangulia salafu saleh wengine walikuwa wakimtolea mtoto ambaye kwamba amepitisha miezi 4 ndani ya tumbo. Kwa nini miezi 4? Kwa sababu tayari ashapuliziwa nini? Roho, ashakuwa kiumbe. Baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wakiwatolea, kwa hivyo inakuwa ni mustahab, ni bora, lakini si wajib, lakini si wajib. Tumefahamikiana? Ama ule mama akajifungua baada ya jua kuzama, siku ya mwisho Ramadhani, jua imezama, akajifungua baada ya maghrib, yule mtoto si wajibu kumtolea kwa sababu hakuipata sehemu ya Ramadhani. Lakini lao mama atajifungua kabla Ramadhani kwa dakika 10 jua kuzama, akajifungua kisha jua likazama, basi yule mtoto atafanya nini? Atamtolea zakatul fitri kwa sababu aliipata sehemu ya Ramadhani. Kinachofaa kutolewa, ndugu Waislamu, bila shaka ni chakula kinachotumika pahala ama sehemu, na sehemu ya kwetu bila shaka chakula ambacho kwamba kinatumika tukitaja sherehe za Kiislamu bila shaka ni ngano na mchele. Kwa hivyo kinachofaa kutolewa kama zakatul fitri ni qutu ahli albalad, ni chakula cha watu wanachokitumia, na kwetu ni mchele na ngano, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, kunna nukhriju fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawm al-fitri sa'an min ta'amin, tulikuwa tukitoa zakatul fitri wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam pishi ya chakula, pishi ya chakula. Na bila shaka chakula tunajua, tukitaja chakula tunakusudia nini? Kiwango cha zakatul fitri, tufahamikiana eh? Kiwango cha kutolewa zakatul fitri ni pishi ya Mtume, tafahamikiana eh? Na tukibadilisha pishi kwa hesabu ya kisasa ni kilo 2.5, hesabu ya chini. Baadhi ya wanazuoni wametaja mpaka kilo 3 kama ya Sheikh Ibn Baz, Mwenyezi Mungu amrahamu, lakini kiwango cha chini ni kilo 2.5. Naam. Je, inafaa mtu kutoa pesa badala ya chakula? Swali tutaulizana, je, mtu anafaa kutoa pesa badala ya chakula? Tunasema bi'ala saut, kwa sauti ya hali ya juu kuwa zakatul fitri ibadatun sharaha nabii sallallahu alayhi wasallama. Zakatul fitri ni ibada. Hii ibada nani alituwekea hii ibada? Bila shaka ni Mtume alayhi salatu wassalam. Wahaddadaha, na Mtume alituwekea kiwango ama kiasi. Wahaddadaha taaman la qima. Hadithi zote zilizokuja za kuzungumzia zakatul fitri zote zimetaja chakula. Hakuna hadithi hata moja iliyowahi kutaja pesa ama kiwango cha pesa. Faqad qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kama tulivyoitaja hadithi nyuma ya Ibn Umar, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alifaradhisha zakat alfitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin. Mtume alifaradhisha zakat alfitri, pishi ya tende, pishi ya chakula, pishi ya Mtume alitaja majina ya vyakula. Hakuna hadithi hata moja ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kutaja kiwango cha pesa. Hii pesa ni ijtihadi ya wanazuoni na haifai kuleta ijtihadi pahala penye kuna dalili. Haifai akili ifanye kazi mahala kuna dalili ya aya ama hadithi. Tumefahamikiana? La tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli, msitangulize maneno yenu mbele ya qala taala qala rasulullah. Kuna akili na kuna dini. Tulazimishe akili zetu kufata dini, wala si dini ifate nini akili zetu. Mtu atasema sote tukimpa chakula, sote tukimpa mchele, sote tukimpa ngano, nyama atatoa wapi? Hii ni akili ya akhi, na al-amru amru din, na hili jambo la dini. Hii ni akili.
Kuna mkojo na kuna manii. Kisheria mkojo ni najis, manii si najis. Kisheria tukitokwa na manii tunaoga, na manii si najis, na tukikojoa hatuogi, na mkojo ni najis. Ingekuwa ni akili tungeoga mkojo, hatungeoga manii. Kuna dini na kuna akili. Tusilete akili katika dini, ni tulazimishe akili zetu kufata dini, wala si dini kufata nini akili yetu. Zilikuwepo pesa wakati wa Mtume na maskini pia. Haimaanishi maskini wetu wa akhiru zamani ndio wana maslahi zaidi kuliko maskini wa kisahaba. Hakuna pahala Mtume alitaja dinari, hakuna mahala Mtume alitaja dirham, na pesa zilikuwepo, lakini Mtume alitaja chakula na masahaba wakitoa chakula. Twasema hawa waliojitahidi, faman ijtahada fa asaba falahu ajran wa in khata falahu ajrun, lakini qif haithu waqafa alqaum, simamia alikosimamia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna pingamizi. Ushatoa zakatul fitri yako mchele, mpe shilingi 200, mpe shilingi 500 kwa juu. Hiyo 500 tia nia kuwa ni sadaka, tia nia kuwa ni sadaka kuliko uingie katika mambo ambayo kwamba ina tashwish ikuharibia ibada yako. Hakuna hasara kutoa sadaka ya nyama, utakuwa umepatia sunna na vile vile utakuwa umepatia sadaka. Twasema wal aslu fil ibadati at-tawqif, asli katika ibada ni kusimamia penye dalili iko. Kwa hivyo haifai kutumia akili ama kuleta ijtihad mahala penye kuna dalili. Naam. Ama kuhusu nani wanafaa kupewa zakatul fitri, bila shaka ni watu ambao kwamba hawajiwezi, watu mafukara. Wala zakatul fitri ni tofauti na zakatul mal. Wale watu aina nane wa kupewa zaka ya mali ni tofauti na zakatul fitri. Katika hadithi ilikuja tu'matan bil masakin, ni chakula kwa maskini, kwa wale ambao kwamba hawajiwezi siku ya Idi, nao wawe ni wenye kupata chakula. Hawa ndio walengwa, wala usiseme mayatima ama ukasema kuna madrasa ama la, walengwa katika zakatul fitri bila shaka ni maskini. Hawa ndio wanakusudiwa kupatiwa zakatul fitri. Naktafi bihadha. Mwenyezi Mungu azitakabalie ibada zetu, azitakabalie funga zetu. Tutafungua nafasi ya maswali. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.